Wangapi wameshiba? Amen. Amen. Ndiyo, majira yetu bado yako vizuri na salama. Moja kwa moja tuingie kwenye kipindi cha matangazo. Niweze kumkaribisha muhusika kiongozi, karibu kwa utaratibu mwingine utakaoweza kufuatia. Karibu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo inasema kwamba tumehudhuria wanaume 79, wanawake 116, watoto 87, jumla ya watu wote 282. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, narudilia tena tangazo ni kusema kwamba sisi tuna vyoo viwili. Kuna choo hichi ambacho kipo upande wangu wa mkono wangu wa kushoto, ni cha akina baba pamoja na watoto wao wa kiume, na hichi chengine ni cha akina mama pamoja na watoto wao wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba tena waimbaji walioleta viti waache viti, watavipeleka kesho. Tunaomba walengwa wasiondoke, baada ya ibada wanione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kikaratasi hapa kinasema kwamba ni karatasi inatoka kwenye kanisa la AGT kwenye kwaya ya Nouveau Paradis. Wao wameshazindua albamu yao, lakini wana flash, na hiyo flash wanaweka 20,000 ukihitaji. Flash hii hapa, ukihitaji unamuona kiongozi DA, simama watu wakuone. Ukihitaji 20,000 mnapunguzana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, leo hatuna matangazo mengi, nimuinue au nimuite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumechoka. Abechanjibwe.
Amen.
Sawa, nafikiri kuna utaratibu tutakaofanya muda huu na sitosimama tena. Wengi wananitambua mwenyekiti, mwenyekiti, lakini hawajaijua jina. Naitwa Ramadhani Etando Isaya, ndo majina yangu. Nimelelewa na baba mmoja na mama mmoja.
Ni kwamba niache nimemaliza hili ili tuendelee na haya mengine. Kesho kutakuwepo na changizo kwa ajili ya sabuni au maji ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho tutaandaa maji ya mwalimu atakayokunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi vitu ambavyo vimefika hapa, niweze kumwalika mchungaji wangu aweze kufika mahali hapa pamoja na mwenyekiti msaidizi asogee hapa nilipo. Mama mwenyekiti, nakuhitaji.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mzigo ni mzigo mwepesi. Huu mzigo ni mzigo mwepesi sana. Na ndani ya huu mzigo kuna nguo. Amen. Wabembe wanasema mule chuchu. Abe chanji sana. Mule chuchu yohebwa bilombochi. Mwanao mbanji sana. Kwa hiyo usijiulize sana ndani mo kuna nini. Hicho nilichokiongea ndicho kilicho ndani. Amen. Na hapa nitawaalika watu wale waheshimiwa wakiwemo wachungaji na wale wasimamizi wetu wa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamwalika msimamizi mmoja wa kijana na mchungaji mmoja. Abe chanji sana. Pana yocho bafimbonile mbona chose tobele yewe na shilungwini mwene no sabange bashietabili. Kwa hiyo nitaanza na mchungaji wa Naivera kama yupo. Makofi basi kwa mzee wetu. Nimwalike mwenyekiti wa vijana wa Baptist. Nimwalike mwenyekiti wa EAGT. Mwenyekiti wa EAGT. Jamani, makofi, makofi kwa viongozi wetu. Nimwalike mchungaji wa Seneka kama yupo akaribie. Nimwalike mwenyekiti wa vijana kutoka Seneka.
Nimwalike mchungaji wa New Harvest kama yupo asogelee. Nimwalike mchungaji wa EAGT, mchungaji wetu wa EAGT. Mwenyekiti wa vijana kutoka New Harvest, karibu sana. Nimwalike mwenyekiti wa vijana kutoka UABCT. Nimwalike mchungaji kutoka Nazareni. Ili jopo kama limepangwa hivi. Nimwalike kiongozi wa vijana kutoka Nazareni. Yaani wamejipanga vizuri kweli. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niongee kidogo, maana hii bahasha niliyoishika ndiyo nina uwezo wa kuisoma. Uwezo wa kuisoma ninayo, lakini sasa hapana. Niombe tu nigeuze utaratibu kidogo, lakini mtaniwia radhi, eh? Amen. Niombe baba aweze kuisoma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nisome bahasha hii, lakini kwa upendeleo kabisa atakapokuja tujaribu kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vigelegele kabisa. Karibu mwalimu wa mkutano Dunia S Mkumba. Amen.
Mwalike mchungaji kutoka Baptist. Mchungaji kutoka Baptist. Sasa hapa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tena limekuja gumu kwangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tena nafanya vile vile. Sasa mimi sasa ndo namwalika huyu mtu ili aje aisome hii.
Nimwalike mwalimu wa mkutano aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua madaraka yanaenda vile yalivyo. Nisije nikaparamia madaraka.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya mkuu wa mazingira haya. Kwa heshima kubwa sana tumwalike mchungaji kiongozi ambaye anaitwa Rak aje apokee bahasha.
Piga makofi kwa Yesu. Nimwalike mwenyekiti wa vijana kutoka Naivera. Mwenyekiti wa vijana kutoka Naivera. Jamani, mbona hatuwapigii makofi viongozi wetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unaona mfuko bado kuna vitu vimebaki, ni uongozi wale waliosimamia makanisa wapo, lakini wamezuilika kwenye majukumu mengine ya kiroho. Amen. Na wakati ukifika Mungu atasema kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijaondoka kwenye madhabahu haya niweze kumpa mchungaji wangu maiki amwambie Mungu kwa hiki kilichotendeka mahali hapa, kuwa tumemaliza salama. Amen. Karibu.
Tuombe Mungu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya hatua hii. Iwe baraka kwa watu wako kama ilivyokwisha kugawika. Wabariki Enendeni ambao wanafanya hivi kwa ajili ya motisha, lakini kuwatia watu wako moyo. Bariki Bwana kipato chao, bariki mbinu wanazozifanya ili kupata hichi wanachokigawa kwa watu wako. Asante kwa sababu hili linatupa fundisho ili wengine waweze kufanya kama wao. Tuige mfano wao ili Bwana tuweze kuisaidia jamii yetu, lakini pia na watu wako. Asante kwa sababu huko mbele tunakoenda kwenye mwendelezo kuna mengine yatakayoendelea, na yakabidhi mikononi mwako Bwana, kupitia jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante.
Ndiyo, muda wetu unasema ni saa 9 dakika 31. Bado tuko vizuri sana. Ni muda mzuri wa kuweza kumtolea Bwana. Na katika utaratibu huu tunafuatana na kwaya zetu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni muda wa jioni, sijui kuna watu watasema tena kwamba hawapo. Niombe tufuatane kwa utaratibu. Tunaanza na kwaya Tumaini. Kwaya Tumaini watatangulia. Baada ya Tumaini, Sauti Nyikani itafuata. Kila watu wajaribu kufuatana kama tunavyowapanga. Tumaini kwaya inaanza, Sauti Nyikani inafuata.
Nouveau Paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Si paradisi iko kifupi. Sasa tukisema paradiso tunakosea. Sawa, Nouveau Paradis. Baada ya Nouveau Paradis, GNC watafuata. Baada ya GNC, Bana Sayuni watafuata. Baada ya Bana Sayuni, Amur Band watafuata. Baada ya Amur Band, jeshi kubwa watamalizia. Narudilia mara ya mwisho.
Nimeshazunguka mimi, sijaona jina kama lako. Nimeshazunguka mimi, sijaona jina kama lako. Na nimetembea pote, miji mizima ile, sijaona jina kama lako. That is, na nimetembea pote, miji mizima ile, sijaona jina kama lako. Jina lako laponya viwete, jina lako laponya vipofu kweli. Hilo jina, jina lako laponya viwete, jina lako laponya vipofu kweli. Hilo jina latupenda.
Nimegundua hakuna kama we, hakuna kama we. Hakika mimi nimegundua,
Nimegundua hakuna kama we, hakuna kama we. Wewe Mungu. Watu wote wajua jina lako, na mataifa yote wajua kuwa usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe Mungu. Watu wote wajua jina lako, na mataifa yote wajua kuwa usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe Mungu.
Yesu yuko mahali hapa.
Na kweli nimejua wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Na kweli nimejua wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Msimamizi
wa mipaka yote,
msimamizi
wa majengo yote,
msimamizi
wa mipaka yote,
msimamizi
wa majengo yote.
Nimegundua hakuna kama we, hakuna kama we.
Hakika mimi nimegundua,
Nimegundua hakuna kama we, hakuna kama we. Wewe Mungu. Watu wote wajua jina lako, na mataifa yote wajua kuwa usiyeshindwa,
Sina mashaka nalindwa.
Sina mashaka mimi.
Sina mashaka nalindwa naye, sina mashaka mimi, sina mashaka nalindwa.
Sina mashaka mimi. Sina mashaka mie, sina mashaka nalindwa.
Sina mashaka mimi.
Sina mashaka mie, sina mashaka nalindwa.
Sina mashaka mimi. Kusema kwamba hakuna jina litupasalo kuokolewa kweli.
Ila Yesu,
Ila Yesu. Kusema jina hilo sio jina la kweli.
Ila Yesu, ila Yesu.
Kusema kwamba hakuna jina litupasalo kuokolewa kweli.
Ila Yesu, ila Yesu.
Yesu, Kutafasiri kusema jina hilo sio jina la kweli.
Ila Yesu, ila Yesu.
Yesu, Tumeshapitia vingi twazoea,
Bwana kwako amani tele.
Tumeshapitia vingi sote,
Tumeshapitia vingi twazoea, Bwana kwako amani tele.
Hakuna
Mungu mwingine wa kufanana na wewe, Mungu wetu.
Sema hakuna Mungu mwingine,
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe, Mungu wetu.
Nikitafakari shida ninazozipata, nateseka na maradhi. Ee Mungu nisaidie, Ee Mungu nisaidie. Nikitafakari shida ninazozipata, nateseka na maradhi. Ee Mungu nisaidie, Ee Mungu nisaidie. Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu. Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu. Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu. Nikitafakari shida ninazozipata, nateseka na maradhi. Ee Mungu nisaidie, Ee Mungu nisaidie. Nikitafakari shida ninazozipata, nateseka na maradhi. Ee Mungu nisaidie, Ee Mungu nisaidie. Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu.
Magonjwa mama yana mwisho.
Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu.
Ulivyo navyo usife moyo.
Kristo kamilika kwa mateso, mateso na majaribu.
Na telefone, na telefone, na telefone.
Tuna chombo ambacho kila binadamu anatakiwa aweze kukipanda ili kimfikishe salama.
Sikilizeni tueleze habari ya vyombo vya usafiri vinavyotengenezwa na wanadamu. Ni vyombo visivyo na uaminifu, vinaua watu ovyo ovyo. Ndege angani, magari nayo, meli baharini, Inateketeza wengi, ndege angani, inaua watu wengi, magari nayo, yanaua maelfu, meli baharini. Inateketeza wengi. Tunavyotengeneza ndio adui yetu. Tujue kuna chombo imara kisicho adui yetu. Vyombo tunavyotengeneza ndio adui yetu. Tujue kuna chombo imara kisicho adui yetu.
Ingia katika chombo imara ambacho ni chombo Bwana Yesu.
Chombo ni Bwana Yesu kisichotengenezwa kweli kwa mikono ya wanadamu, bali kwa uwezo wa Mungu pekee. Chombo hicho ni cha uaminifu Baba, chombo hicho hakizamishi watu watazorubai, kumbe hakiletei watu hasara ya watu kulialia siku zote. Chombo hicho ni bomba, chombo hicho ni freshi.
Na ndiyo maana hata leo
Katika chombo cha shetani kisicho imara, kinachosababisha watu wasijue kwamba kuna hukumu, wasiingie katika chombo kinachosafirisha watu kwenda mbinguni.
Ndiyo maana hata leo
Katika chombo cha shetani kisicho imara, kinachosababisha watu wasijue kwamba kuna hukumu, wasiingie katika chombo kinachosafirisha watu kwenda mbinguni.
Mbinguni hakuna njaa,
Hakuna njaa,
mbinguni hakuna vifo na vilio,
hakuna vilio,
mbinguni hakuna njaa,
hakuna njaa,
mbinguni hakuna vifo na maombolezo.
Hakuna vilio.
Chombo, chombo,
Imara, chombo ni Bwana Yesu kisichotengenezwa kweli kwa mikono ya wanadamu, bali kwa uwezo wa Mungu pekee. Chombo hicho ni cha uaminifu Baba, chombo hicho hakizamishi watu watazorubai, kumbe hakiletei watu hasara ya watu kulialia siku zote. Chombo hicho ni bomba. Chombo hicho
Imara ambazo ni chombo Bwana Yesu. Bwana Sayuni. Gemela Jezie.
Eta mololo mololo mololo.
Imefika, njoni nyote tuingie, hata maelfu ya watu chombo hicho kinabeba. Chombo chetu ni kikubwa, hakiwezi kuzamisha. Hata maelfu ya watu chombo hicho kinabeba. Alitembea juu ya maji, akatuliza pepo baharini.
Hakuna zaidi ya Yesu, Yesu ni kiboko chao.
Viwete wakatembea.
Hakuna zaidi ya Yesu, Yesu ni kiboko chao.
Akalisha watu mikate.
Hakuna zaidi ya Yesu, Yesu ni kiboko chao.
Kubwa, neema ina nguvu kuliko haki. Neema, neema, neema ina nguvu kubwa. Neema ina nguvu kuliko haki. Ninasisitiza wapendwa, tunakutana hapa katika mkutano huu wa Enendeni. Neema, neema, neema ina nguvu kubwa. Neema ina nguvu kuliko haki. Neema, neema, neema ina nguvu kubwa. Neema ina nguvu kuliko haki. Kilichowafanya wa kwanza walipwe sawasawa na wa mwisho. Kilichowafanya wa mwisho walipwe sawasawa na wa kwanza ni makubaliano yalojaa neema. Kilichowafanya wa kwanza walipwe sawasawa na wa mwisho. Kilichowafanya wa mwisho walipwe sawasawa na wa kwanza ni makubaliano yalojaa neema.
Walioanza kazi mapema wasingelalamika, bali wangeshukuru ajili kuwapa iliyo haki yao. Walioanza kazi mapema wasingelalamika, bali wangeshukuru ajili kuwapa iliyo haki yao. Maana walikubaliana, maana walikubaliana.
Kilichowafanya wa kwanza walipwe sawasawa na wa mwisho. Siku zote za maisha, ndugu yangu, ataikosa. Mtu anayefikiri kujadili thawabu ya mwisho, siku zote za maisha, ndugu yangu, ataikosa. Neema na upendo wake Mungu itaamua mwisho. Neema na upendo wake Mungu itaamua mwisho.
Wapendwa, simameni twende shambani mwake tukafanye majukumu aliyotuachia. Wapendwa, simameni twende shambani mwake tukafanye majukumu aliyotuachia.
Shambani mwake kafanye majukumu aliyotuachia. Wapendwa, simameni twende shambani mwake kafanye majukumu aliyotuachia.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapendeza haipendezi? Hebu shangilia kwa makofi na vigelegele. Ndiyo, ni muda wetu mzuri wa kuweza kufika ukingoni kabisa. Na niombe tu mkutano kwa ujumla uweze kusimama kwa heshima na taadhima, lakini pia nimwalike mchungaji kutoka EAGT aweze kukaribia kwanza kuombea sadaka na baadaye aweze kubana ibada letu. Asante. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufumbe macho. Ninakushukuru Mungu uliye juu mbinguni, muweza wa yote. Hakuna aliye kama wewe. Wema wako watosha kuwa ajili wako. Ni muda kama huu nimesogea mbele zako kuisogeza sadaka mikononi mwako. Mungu uliye juu mwenyewe ndiye ulijifanya kuwa sadaka ya kwanza hapa ulimwenguni, ukajitoa ili kana kwamba sisi tupatikane. Nasi tumeona ni vyema katika jioni ya leo kuwekea haya machache tuliyoyaweka mikononi mwako ili tupate kubarikiwa na wewe. Basi sadaka hii naiweka kwa wote walionyoosha mikono yao upate kuwabariki, na wale wengine wote Mungu waliokuja mikono mitupu, si kana kwamba wamefanya kusudi, lakini tu ni uwezo Mungu hawakupata chochote. Wakumbushe kwamba nyumbani mwa Mungu hamji watu mikono mitupu, ili Mungu wanao wapokee baraka pamoja na wale wanaotoa. Baba uliye juu, kimbilio letu na taraja letu ni wewe. Ni vyema Mungu tumefika wakati tamati ya kipindi hiki, si kana kwamba tumekifunga kabisa, kwa sababu baraka zako hazifungwi mahali popote tuelekeapo, tunaelekea na baraka zako. Mungu bariki kila mmoja, bariki kila yoyote aliyekusanyika mahali hapa. Na hivi tunataka kuondoka kwenda manyumbani, tangulia kila mmoja wetu, utukufu na amani ambatane na kila mmoja wetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini hivyo, amen.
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 Ekolo ekolo yo.
Amen.